Ulichokiongea kwenye Wananchi Day kimetimia bwana.
Mimi nikwambie kitu Morris, mimi naelewa mpira. Mimi nikiwaambia watu huenda viongozi wangenisikiza singetokea haya. Haki ya Mungu. Kama sisi tungeweka mabeki kabisa nyuma, tungefungwa. Weka watu wote nyuma tungefungwa. Nini hii si aibu? Mara ngapi? Mara sita mfululizo. Wewe nilikwambia tukishinda nakupa laki.
Bwana laki yangu kwishi na Babu G bwana.
Si umeona?
Mmeumia sehemu gani leo? Kama mpira mmeucheza kipindi cha kwanza mnaongoza ball position.
Tumeongoza ball position na ni kawaida yetu ikifika kipindi cha pili. Fuatilia mechi zetu zote. Ikifika kipindi cha pili tu upepo unaisha. Mimi binafsi nimeumia kwa sababu nilijua tu, yani hatuna wa kumzuia Pacome. Si nilikwambia? Wewe umeona nini kimetokea? Inaumiza. Mimi nikiongea watu hey, yule si mimi naumia, mimi nauelewa huu mpira. Mimi nikiona tu mchezaji unajua huyu mtu huyu sio mtu. Umeona? Sisi yani ujanja ni mwingi kuliko football ambayo tunalitegemea kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo vitu si vinatuumiza.
Lakini mwanga mmeupata kwa sababu kikosi amesajili kocha bwana.
Yaani umeona sasa kocha amesajili kikosi lakini kaangushwa na watu wachache ambao hawakuhitaji yule mtu ambaye anamhitaji kocha. Kama mimi mfano ni kiongozi namtaka mchezaji fulani na hakikisha anakuja. Umeona, end of the day haonyeshi kile kitu ambacho tunakitaka sisi. Kwa hiyo sisi tunakuja tunaumia mashabiki. Yaani hiyo sisi ndio inatuumiza kweli kweli. Yaani da.
Mchezaji gani umeona hamna kitu hapo?
Kwa mchezaji ambao nimeona wachezaji wanajitahidi, wanajua wanacheza mpira kwa uwezo wao. Sio wale wachezaji ambao tunasema wanacheza kwa uwezo wa jitihada na kuongeza nguvu zaidi.
Kwa hiyo ni nani unaona hafai kuwepo Simba kwenye usajili uliofanyika?
Ni wachezaji wengi sana. Nikisema niwataje, siwezi kuwataja kwa sababu huenda nikawakatisha moyo moja kwa moja.
Kama nani na
Lakini ni wachezaji wengi sana.
wataje ili Simba waweze kupata kujua wanafanya nini.
No, nishaongea sana, nishaongea sana kwa uongozi, nishaongea sana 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 sana. Lakini end of the day hakuna aliyonisikiliza. Right, kama wangesema basi tumsikilize hata sekunde chache huyu kijana. Umeona, huenda uongozi ungepata kitu, huenda uongozi wangesema yes, kwamba hapa aliposema.
Tupe maoni yako. Tupe maoni yako.
Maoni yangu ni kwamba mpira hauhitaji janja janja. Mpira unahitaji uwekezaji na unahitaji mtu mwenye jicho la kusema huyu mchezaji, huyu sio mchezaji. Tunahitaji mtu wa scout ambaye anakesha na kutafuta wachezaji wenye quality. Tunahitaji mtu yule ambaye anasema huyu anafaa, huyu hafai. Na pia kwenye umoja, kwenye taasisi wanatakiwa wawepo watu wa kusikilizana. Lakini kwenye klabu yetu kuna vitu vinaitwa ujanja ujanja. Mimi tunakwambia. Yani ujanja ujanja upo mwingi sana.
Kwa mara ya sita mfululizo mnafungwa. Kila siku malalamiko ni yale yale. Hakuna malalamiko tofauti na yale.
Sasa nikwambie, tukiendelea hivi sio mara sita tu.
Ni kwa nini?
Mimi nakwambia tukiendelea hivi sio mara sita, mara 10.
Ah bwana.
Mmeomba usajili ufanyike, usajili wamefanya.
Haki ya Mungu.
Kipi mnataka cha zaidi wafanye ili muweze kushinda?
Mfano mdogo, tulimtaka Faisali, wametuletea.
Kwani mbona dakika za mwisho Faisal anaongeza mkataba kule, mko mnasema kwamba hatukuwa na shida naye.
Tulikuwa na shida naye, tunamwacha mchezaji mwenye quality kama Faisali, tunaye sisi Simba mwenye quality nani?
Kama wameona ni shida kuwalipa Yanga bilioni 1, ndio maana wakaona wamuache amalizie kwanza huo msimu.
Nani? Ndo mpira unahitaji gharama, uwekezaji sasa. Kama Yanga waliweza kumbakisha Clement, sisi wachezaji kuwazuia tu tunashindwa, afu tunataka ubingwa. Ubingwa upi? Tumewekeza nini ndugu yangu? Kipi tumewekeza sisi? Hebu niambie nini tumewekeza?
Nabi Kamara.
Nabi Kamara ndo tumewekeza?
Maema.
Uliza vizuri bei tuliomchukulia. Uliza.
Bei gani?
Watu wamemchoka, si ndo tunamchukua. Hatugombanii kitu kwa nguvu. Mimi ndo nakwambia Nabi Kamara ni mchezaji mzuri sawa, ana quality. Yaani hata touching zake safi. Lakini angalia tumemchukua katika mazingira gani? Je, atatusaidia katika muda gani?
Kwa hiyo unahitaji waongeze beki au waongeze mastriker?
Beki muhimu sana kuliko vitu vyote. Beki ni muhimu sana sisi kuongeza.
Sasa tuambie ni beki gani anatakiwa aondolewe ili beki mwingine aweze kuja.
Tunahitajika sisi. Mpira uko hivi, sio lazima tuondoe beki. Tunaongeza beki. Je, huyu asogee hapa, huyu asogee hapa, huyu asogee. Sisi hatukuwa na haja ya kumtoa Zimbwe. Tulitakiwa kwanza tunamtafuta mtu ambaye anaweza kuziba lile pengo la Zimbwe kabla
Kwa hiyo pengo la
Ya kumtoa.
ya kumtoa.
Mohamed halijazibwa.
Kwa Mohamed kuzibwa, yule mtoto anajitahidi sana. Bonge moja la mchezaji.
Kwa hiyo halijazibwa.
Kwa kuzibwa anaweza kama amejitahidi kidogo kuliziba, kidogo kajitahidi, lakini bado uzoefu.
Nani kajitahidi? Ni nani ambaye?
Je, uzoefu upo wa kutosha? Yaani Mligo angekuja kabla Zimbwe hajaondoka. Zimbwe akamwelekeza yule mtoto mwaka huu.
Zimbwe nenda baba.
Bwana, umemwona Djigui Diarra?
Tuseme pia,
Na Diarra. Kwa makipa wote wako smart. Diarra smart na Kamara smart.
Amefanya nini cha ziada leo Diarra kumzidi Kamara?
Kwa leo ni Kamara ndo ameokoa mipira mingi kuliko Diarra. Kwa sababu sisi hatukuwa
Kilichosababisha aokoe.
mipira wewe mipira inakuja kama mawe mfululizo hivi. Sema kipa yule tunaye. Kipa yule tumtunze miaka yote.
Tegemea bwana Yakubu ataanza.
Yule Yakubu, we Yakubu kwa Kamara atasubiri kidogo. Kamara kipa. Kipa ataka tumtunze. Sasa yani kwa uongozi huu tunaweza tukamwacha. Mimi nakwambia utasikia Kamara hafai, kumbe kahitaji hela, watu hawajaweka hela.
Kwa KIWALE na maana Engineer Hersi mmoja ni zaidi ya viongozi wote wa Simba.
Engineer Hersi bana anatumia akili sana yule mshikaji. Anaga buguza kwenye uwekezaji. Yaani kwenye akili yake anatumia anaga buguza. Sidhani kama kuna mtu ana mbuguzi kwenye maamuzi yake smart. Ana utulivu, akiingia front anasema yes, naenda kutafuta wachezaji. Ndio maana unaona wachezaji wengi wa Yanga, labda kakosea mmoja. Wewe niambie sasa hivi mchezaji wa Yanga alokuja sasa hivi ambaye mbovu ni nani?
Mbele mbovu.
Nani?
Tuambie wewe.
lakini kumekuwa na malalamiko mengi kwamba yeye ndo anayewakwamisha nyinyi Simba, Engineer.
Nani? Engineer Hersi?
Ehe, na hata hili swala la nyinyi mashabiki kurusha fataki na Simba kuwa inadaiwa kupata faini ya deni na kutokuzuiwa na kuzuiwa kucheza kuja nyinyi mashabiki uwanjani, inasemekana ni yeye ndo chanzo, yeye ndo anayechochea hichi kitu.
Huenda kwa sababu mpira pia unahitaji fitna.
Kwa hiyo anawafanyia fitna.
Kama kafanya fitna kafaulu kwenye fitna yake, ndio nakwambia yule jamaa hajawahi kukosea. Wallahi nakuapia Engineer Hersi hajawahi kukosea. Hicho nawaambia, anachokifanya anakichunguza kwa muda mrefu ndio anakifanya.
Bwana, lakini bodi imebadilishwa na mkatamba sana. Kwamba wamekuja watu vyuma.
Watu vyuma kwenye
Bodi imebadilishwa, wamekuja watu vyuma na mkatamba sana.
kaka. Unajua sicheki kwa dharau, lakini nawaambia tu kwamba mpira wetu sio siasa. Sio kwa sababu naweza kumpandisha huyu ndo unampandisha. Hakuna kitu kama hicho. Mpira huu unahitaji kuangalia ni nani anaweza kumudu kukaa kwenye hilo eneo. Lakini sasa hivi tunasema labda tumesema labda viongozi wamebadilishwa. Hebu niambie kiongozi mpya pale nani?
Viongozi wa Simba.
Mpya nani?
Sio wajumbe wale.
Wajumbe walikuwepo hawajakuwepo?
Wameshawahi kuhudumu kwenye nafasi tofauti tofauti.
Walikuwepo wapi?
Wameshawahi kuhudumu kwenye nafasi tofauti tofauti.
Anijibu swali, walikuwa kwenye huduma wa timu gani?
Kwa hiyo KIWALE hamna kilichobadilika Simba.
Sasa kama kiongozi ni yule yule katolewa chini kapanda juu, ina maana mwanzo alikuwa chini. Kwa nini mwanzo alimweka chini?
Kwa hiyo mtaendelea kuteseka mbele ya Yanga.
Miaka 10 mfululizo.
Sisi tushakuwa pombe ya ngomani.
Miaka
Tushakuwa pombe ya ngomani siku hizi. Kwa Yanga tumekuwa pombe ya ngomani.
Watu wanakuja wanajinywea.
Ewa, unachota kama uko Moshi unakunywa mbege tu, unachota kwenye pipa unakunywa.
Na wewe nini kifanyike sasa? Na nini sababu?
Sababu hakuna kwa Yanga, sisi hatumuwezi.
Basi.
Basi hatumuwezi.
Na hatumuwezi kwa sababu gani? Hatumuwezi kwa sababu viongozi wao wametulia, wastaarabu, wanaelewana. Vinjoo kwenye viongozi wa Simba sasa. Leo utasikia Mangungu hawamtaki, niko hapa utaniambia Mangungu atoke. Mangungu sasa hivi Mangungu yuko nanio pale. Mangungu akiongea kitu watu wakitoka hapo Mangungu aondoke. Kwa sababu gani? Hatuna msimamo. Sio mashabiki, sio viongozi, msimamo ni hafu. Kwa sababu kama tuna msimamo sisi mashabiki na viongozi, tungesema bwana viongozi huyu mtu hatumtaki, kiongozi huyu mtu haya, kachukuliwa fulani kapandishwa juu. Kwa nini alikuwa chini? Kwa sababu uwezo wake wa mpira sio mzuri. Kachukuliwa huyu kaongezwa hapa, kachukuliwa. Bora at least wangeniambia amemleta Babra ndo akamweka juu pale. Wamemleta mtu watu wengine nothing. Miaka 10 tutafungwa mfululizo, niko hapa.
Bwana, umeenjoy lakini boli.
Nimeenjoy mpira wa Yanga sio wa Simba.